لله رب العالمين، نحمده حمد الشاكرين، ونؤمن به إيمان المؤمنين، ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين وحبيب التائبين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله، خاتم النبيين وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الأكرمين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلث ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن لم يكن له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيكم أقرب لكم نفعا. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والذاكرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. آمين. إخوتي الكرام، معاشر الأحبة، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa darsa ya pili katika darsa zetu tutakuwa nazo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia fursa hii leo kukutana tena na tunaendelea na tafsiri ya surati Nisa. Leo tumefika aya ya 11. Aya hii ya 11 inachukua mkondo tofauti na mazungumzo yaliyoanzia min sadri surati Nisa. Kuanzia mwanzo wa sura tulikuwa tunazungumzia kuhusu viumbe wawili au watu wawili, kuhusu mwanamke na kuhusu yatima. Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza tangu aya ya pili, wa atu nisaa amwalahum. Jana tumekamilisha aya ambazo zimezungumzia kuhusu mwanamke na kuhusu yatima, lakini bado mazungumzo ya hawa watu wawili hayataachwa kutajwa na aya ambazo zimo katika surati Nisa. Habari ya leo, Allah.
Miongoni mwa mali iliyowachwa na wazazi wawili au jamaa zao. Walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun, na pia wanawake wana fungu katika mali iliyoachwa na wazazi wao au jamaa zao. Mimma qalla au kathur, iwe mali ni kidogo au iwe ni mali nyingi, lazima kila mmoja agawiwe katika ile mali. Nasiban mafrudha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na watu wasifanye masahara juu ya hilo. Hilo ni fungu amelipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima, mafrudha ay fardh. Ulama wanasema hunaka farqun baina alfardhi walwajib. Katika lugha kuna tofauti fardhi na wajib. Fardhi huwa ni hukumu yati min al-a'la, ni hukumu au amri inayotoka kwa juu, inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni amri iliyotoka kwa aliye na nguvu zaidi ya yoyote mwingine. Ama alwajibu fahuwa yanbu'u, ama wajibu inaweza kutokea tu kwa mwanadamu ambaye ana uwezo, ana madaraka, ana sehemu ya nguvu ya kupanga sheria. Kwa hiyo fardhi huwa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nasiban mafruḍa. Aya leo Allah subhanahu wa ta'ala anafafanua kwamba mwanamume anapata kiasi gani katika mali iliyoachwa na baba au mama au jamaa yake ambaye anahusiana naye, na mwanamke anapata fungu gani katika wirathi wa mali ya wazazi wake wawili au jamaa yake. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza fadhakara nasiba rajul, nasiba al-aulad. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza alitaja fungu ambalo analipata mtoto, nasiba al-aulad, banina wa banat, iwe ni wa kiume au wasichana. Thumma dhakara nasiba al-abai wal ummahat, alafu Allah subhanahu wa ta'ala akataja fungu analopata katika mirathi baba au mama. Yawezekana aliyekufa ima ni mzazi au mtoto. Kwa hiyo akifa mtoto, baba ana haki ya mali iliyoachwa na yule mwanawe. Amekufa mama na ana mali, mtoto ana haki ya kurithi katika mali ya mwanawe. Kwa hiyo ima yawezekana ni mtoto wa kiume au binti ndiye mwenye kurithi, ama yawezekana awe ni baba au mama mwenye kurithi. Thumma dhakara alazwaja wazawjat, alafu sehemu ya tatu Allah subhanahu wa ta'ala akataja fungu la waume na wake, yani mume anapofiliwa na mkewe na mke ana mali, huyu mume atarithi kiasi gani cha mali iliyoachwa na mke wake, na ikiwa mume ndiye aliyekufa, basi mke atarithi kiwango gani kulingana na ile mali iliyoachwa na mumewe. Thumma dhakara al-ikhwata wal akhawat, alafu mwisho Allah subhanahu wa ta'ala ametaja fungu analorithi mtu anapokuwa ni kaka wa yule aliyekufa au ni dada wa yule aliyeondoka ulimwenguni. Kwa hiyo ikiwa amekufa mtu na ana dadake, yule dada ana fungu ambalo anarithi katika mali ya kakake, na ikiwa ni dada amekufa na ana mali, kakake ana haki na ana fungu ambalo atarithi katika mali ya yule aliyeondoka. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza mipangilio hiyo alimaliza hukumu ya aya akasema, inna Allaha kana aliman, hakika Mwenyezi Mungu Ni mjuzi kupita kiasi, aliman. Neno alim ni sifa huwezi mpa mwanadamu. Mwanadamu unaweza msifu ukasema ni alim, lakini makosa mwanadamu umpe sifa ya alim. Alim ni sifa ya Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu anajisifu kwamba ni alima kwa sababu ilmu yake imezidi juu ya yoyote aliye naye, na ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa, anajua yanayofanyika, anajua yatakayofanyika, yatakayotokea baadaye. Lakini mwanadamu ni alim, anajua yaliyoko mbele yake. Ndio utaona wanadamu wapo waliosoma, maprofesa wenye elimu za kutosha, hukaa wakapanga katiba ya nchi yao au katiba ya muasasa, katiba ya society fulani, au kama ni shirika, kampuni ama chochote, wakapanga katiba ambazo ni lazima zifuatwe na zilindwe. Wale ambao wameaminiwa kwamba ni wasomi, ni maprofesa, na wakapewa idhini na raia kwamba wao wapange ile katiba, kutumia vichwa vyao na elimu yao, wakapanga katiba ikaonekana ni nzuri kweli kweli, ikapitishwa kwa kura kwamba hii ni katiba nzuri. Lakini baada ya miaka fulani hutokea wengine ambao ni wasomi kama wale, wakapima zile nidhamu, wakaona la, hii katiba lazima ifanyiwe mageuzi. Katiba hii ina mapungufu, ina sehemu ambayo inabana mwingine. Kwa hivyo wanatoa vurugu, wanasema lazima katiba ibadilishwe. Na ni kweli katika madai yao kwamba ilipopangwa pale zamani, walipanga wale kulingana na ujuzi wao na wakati wao, hawakujua yatakayokuja badilika baada ya miaka 20 au 50. Anayejua hilo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima kuwe na kasoro, kubadilishwa ile katiba, na baada ya kugeuzwa utaona bado haitoshi. Kuna wengine watalalamika kwamba kuna vifungu hapa vina makosa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliman, ujuzi wake hakuna atakayekuja kukosoa mahali. Analolipanga Mwenyezi Mungu tangu aliumba mbingu na ardhi mpaka kiyama kitasimama, hakuna binadamu atakuja sema kwamba sheria hii imepitwa na wakati, bali itakuwa anazungumza hilo ni ukafiri tu, lakini si kweli. Inna Allaha kana alima, na Mwenyezi Mungu si mjuzi tu, hakima, ana busara na hekima kubwa katika yale anayopanga. Sasa ndugu zangu Waislamu, Qur'ani imepanga mirathi, na uzuri wa mirathi iliyopangwa na Qur'an ilipangwa kabla mtu hajakufa. Wewe kabla hujazaliwa na kabla hujakuwa na mali ni tajiri, Mwenyezi Mungu alipanga mirathi. Ukija ukitajirika, siku utakufa, mwanao atapata nini? Hapangiwi na watu, sio wanadamu watakaa wajadili katika ile mali ulionayo. Umeondoka, mtoto tumpe kiasi fulani, mke tumpe kiasi fulani, baba achukue kiasi fulani na kaka achukue kiasi fulani. La, Allah subhanahu wa ta'ala, qadiyatul irthi faradaha huwa bidhatihi aliyya. Habari ya mirathi Mwenyezi Mungu aliamua mwenyewe, hakutaka kuachia watu. Lam yasmah subhanahu min khalqihi an yatadakhala fiha. Mwenyezi Mungu katika ukubwa wake na adala ilahia, uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakubakisha suala la mirathi liingiliwe na mwanadamu. Mwanadamu apewe jukumu la yeye kugawa ile mirathi. Tena Mwenyezi Mungu hakumwachia nafasi hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika wanadamu hakuna aliye mkamilifu, aliye wasawa, aliye mwadilifu kuliko Mtume Moja kulitokea kisa Mtume alipogawa ile ghanima, gawira katika vita, wengine hawakufurahi. Mmoja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma urida wajha Allah, yani hivi ilivyogawanywa hii ghanima hakuna uadilifu, haikugawanywa kwa njia ya kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Haya maneno yalimgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakasirika sana, akasema man ya'dilu illa a'dil ana, ni nani ardhini aliye mwadilifu ikiwa sitakuwa mimi? Yani katika nyinyi ni nani atakuwa na uadilifu zaidi ya mimi? Hakuna mwingine ambaye atakuwa na uadilifu zaidi yangu, kwa sababu ninalolifanya sitalifanya kwa hawa ya nafsi yangu. Lakini huyu anayesema hivi, Mwenyezi Mungu hakumwachia jukumu apange mirathi, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aligawa mirathi bidhatihi al-ali, kwa mpangilio wake. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutoa nafasi wanadamu wapange namna kurithishiana? Kwa sababu al-alaqatu al-ijtimaiya, mafungamano ya watu, urafiki wao, uhusiano wao, kujuana kwao, wadhughut, na msukumo wa dharura au mambo fulani ambayo yatabana mtu yamsukume mahali, walmuhadhatu, na kupendelea. Kuna mambo ambayo yangetatiza mirathi, kwa sababu kuna watu kujuana, mimi na wewe tunajuana, au mimi na wewe tuna urafiki, mimi na wewe tuna uhusiano, alafu pia kuna maslahi ya mtu fulani, alafu kuna dhughut. Dhughut ni mfano mtu ambaye ana uwezo na madaraka amekukabili akakwambia, bwana, mimi nataka fulani umpe kiasi fulani katika ile mali, na usipofanya hivyo utatambua, nitakuweka mahali pabaya. Ni dhughut, utakuwa umebanwa na nguvu fulani ya mtu. Ama inawezekana wewe na yule aliyekufa alikuwa rafiki yako sana, mlikuwa na uhusiano mkubwa sana, mlikuwa na mambo ambayo yalipita kati yenu. Kwa hiyo kwa kuwa ana mtoto wake na mali iliyobaki ni nyingi, na uwagawie watu karibu watano, unaona kwamba yule mtoto atakuwa anadhulumika ni mali ya babake kwa akili yako wewe, kwa hiyo itakuwa tatizo. Lakana sababa fi dhulmi nnasi ba'dhum ba'd, hizi zingekuwa sababu za watu kudhulumiana katika mirathi. Kwa mwanadamu leo ataachiwa, hakuna mwanadamu asiye na mapendeleo, namna utakavyojikaza wewe, kuna mahali utashindwa. Na hakuna mwanadamu asiye na rafiki, hakuna mwanadamu ambaye hatazidiwa na nguvu za mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujua hilo alichukua mirathi akaigawa yeye, alichukua mirathi akaigawa. Leo tunaona mara ngapi kwenye koti ambazo ni koti za Kiislamu, yaani jaji aliyoko pale Muislamu, hakimu ima ni kadhi ama nani, anayetoa kesi na anaivuruga ile kesi, na haki iko wazi, lakini pengine huwezi jua, kuna dhughut, kuna upande umemlemea, kuna nguvu zimemzidi, ama pengine wajuaje kwamba tayari walikuwa na makubaliano, yule mke aliyefiliwa na mume ana haja kumwoa. Sasa kama ni mirathi atafanyaje? Kwa sababu ile mali ni yake, yeye ana haja kumwoa yule, ule utajiri utarudi kwa nani? Sasa utatuambia.